Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du, ndugu zangu mnanifuatilia katika kipindi hiki, amani ya Mungu iwe kwetu sote wanadamu duniani. Kwa jina kama mnavyotambua, Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, ambaye kila mara nimekuwa nakuletea kipindi hiki ambacho chenye mada ya nyota na uchaguzi 2020 nchini Tanzania. Naendelea kukuletea mwendelezo wa nyota na mahusiano ya uchaguzi kati ya viongozi, majimbo, viongozi ambao ni wabunge, madiwani na majimbo ambayo yanatarajiwa kusimamia watu hao. Lengo ni kukuonyesha na kuwatambulisha wale viongozi wetu, kujua ni kiongozi gani atakayekuwa anapatana naye kinyota, anayeweza kufanya kazi pamoja, anayeweza kumpa siri zake, anayeweza kumpa mipango na akaisimamia kama anavyosimamia yeye, kama atabahatika kupitishwa kuwa mbunge au kupitishwa kuwa diwani katika maeneo yao. Hili ndio lengo kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema kwamba katika hesabu ya mwaka huu 2020, jimbo lolote ambalo limekuwa hesabu yake imesimamiwa na nyota ya mashuke, nitangulia kusema wabunge wake watakubaliana kuongoza jimbo hilo ni mbunge mwenye nyota ya upinde, mbunge mwenye nyota ya mapacha na mbunge mwenye nyota ya kaa. Sasa kwa kawaida wabunge lazima wasaidiane na madiwani. Akipita mwenye nyota upinde mbunge au mwenye nyota mapacha au mwenye nyota ya kaa, madiwani wake watakubaliana nao ni madiwani wenye nyota zipi. Hapa ndiyo nataka nifuatilie ili uweze kupata ufafanuzi. Ndugu mtazamaji, au mbunge au diwani au mpenzi wote wa siasa, ukiona katika jimbo hili ambalo hesabu yake ni hesabu ya nyota ya mashuke ndio imesimamia kwa mwaka huu 2020, mwaka wa uchaguzi, akipitishwa mbunge mwenye nyota ya upinde katika jimbo hilo ambalo mtawala wake wa safari ni nyota ya mashuke, madiwani wake watakubaliana nao atakuwa ni diwani ambaye mwenye nyota ya ndoo na diwani mwenye nyota ya mizani. Akipita mbunge mwenye nyota ya upinde, madiwani wake watakuwa ni wenye nyota ya ndoo au nyota ya mizani, ndio watakubaliana naye kuweza kupanga mikakati ya mipango madhubuti ya kuendeleza hilo jimbo husika. Watashirikiana vizuri sana katika kuletea jimbo hilo maendeleo, kwa sababu nyota zao zina tahsis, zinakubaliana, na mpaka mwisho wa uongozi watakuwa wako vizuri. Lakini akipitishwa mtu mbunge mwenye nyota ya mapacha katika jimbo hili ambalo limesimamia hesabu yake 2020 nyota ya mashuke, madiwani wake watakayekubaliana naye ni madiwani ambao watakuwa na nyota ya simba na nyota ya punda. Hawa ndio madiwani watakayekubaliana na mbunge mwenye nyota ya mapacha ambaye amepitishwa kuongoza jimbo lenye nyota ya mashuke kwa mwaka huu 2020. Kwa hiyo madiwani atakayekubaliana nao wakipitishwa diwani mwenye nyota ya simba au mwenye nyota ya punda katika jimbo lake katika baadhi ya kata, basi na kuhusia we mbunge, jitahidi sana kuwa karibu na diwani mwenye nyota hiyo. Diwani hiyo ndio atakayekusaidia, atakuweka vizuri, atakuunga mkono katika kila mipango ambayo utakayokuwa unaipanga. Na ukiona kapitishwa mbunge mwenye nyota ya kaa Katika jimbo hili hesabu yake ambayo kwa mwaka huu imesimamia nyota ya mashuke katika mwaka huu wa uchaguzi 2020, madiwani watakayekubaliana naye, watakofanya kazi pamoja kwa weledi ulio mzuri kabisa ni yule diwani ambaye atakayekuwa na nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Diwani mwenye nyota ya mashuke, nyota ya ng'ombe watakubaliana sana sana na huyu diwani na huyu mbunge mwenye nyota ya kaa katika kuliongoza na kusimamia majambo ya jimbo ambalo katika mwaka huu 2020 limesimamia nyota ya mashuke. Watakaa vizuri, watakubaliana vizuri katika kila mipango, watakaa vizuri kama nilivyotangulia kukueleza. Lakini wako madiwani ambao hawatakubaliana kabisa na nyota za wabunge ambao watakapitishwa katika majimbo ambao watakaoongoza. Ukiona jimbo hili ambalo limesimamia nyota ya mashuke kwa hesabu ya mwaka wa 2020, mwaka wa uchaguzi, kama akipitishwa mbunge mwenye nyota ya upinde, madiwani ambao hawatakubaliana naye kabisa kabisa watakuwa nyota tofauti, ni wale watakaokuwa wenye nyota ya mapacha na nyota ya nge. Wale madiwani watakuwa na nyota ya mapacha na nyota ya nge hawatakubaliana na huyu mbunge ambaye atakayepitishwa mwenye nyota ya upinde kuliongoza jimbo ambalo hesabu yake mwaka huu limesimamia katika nyota ya mashuke. Watapingana, watakuwa hawako sawa sawa. Watapingana kwa hoja na mipango mingine ya kimaendeleo. Watakuwa maadui kati yao, kati ya mbunge na wale madiwani wake. Mbunge amepitishwa katika hili jimbo ambalo limesimamia mashuke mwaka huu 2020, mbunge yule nyota yake ikiwa ni nyota ya mapacha, madiwani ambao hawatokubaliana naye kabisa kinyota ni diwani ambaye atakuwa na nyota ya upinde na nyota ya ng'ombe, ya nyota ya kaus na nyota ya hamal. Huyu diwani hawatakubaliana naye, watakuwa tofauti kabisa, kila mmoja atakuwa na yake. Watakuwa pamoja wakikutana hivi kama kwa pamoja, lakini wakutoka katika vikao wanapingana katika hoja, na kila mmoja anaona hoja za mwenzake kuwa sio hoja ambazo zinaweza kuleta maendeleo. Na ukiona amepitishwa mbunge mwenye nyota ya kaa kuliongoza ili jimbo ambalo limesimamia nyota ya mashuke katika mwaka huu wa 2020, mwaka wa uchaguzi, basi madiwani ambao hawatakubaliana nayo kabisa ni wale madiwani ambao watakuwa na nyota ya mbuzi na nyota ya mapacha. Nyota ya mbuzi na nyota ya mapacha hawatakubaliana na huyu diwani mwenye nyota, huyu mbunge mwenye nyota ya kaa ambaye kateuliwa na kupitishwa kuongoza jimbo ambalo limesimamia nyota ya mashuke katika mwaka huu wa 2020. Hawatakaa pamoja, watateta, migogoro itazuka, migogoro mingi kati ya mbunge na watu wa kata katika jimbo hilo. Watakuwa mbali na wananchi, watapigana sana kwa hoja zao, watapingana sana kwa hoja zao na mipango ya kimaendeleo. Itafikia hatua hata kushikana mashati na wapenzi, kama sio wenye viongozi, basi kati ya wapenzi wa mbunge na wapenzi wa diwani watashikana mashati, na inawezekana wakafikia hatua hata ya kupingana moja kwa moja kwenye vikao. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ambaye inawezekana ikawa ni mpenzi wa siasa au ni mbunge unatarajia kugombea ubunge au diwani, basi endelea kufuatilia katika kipindi hiki. Endelea kufuatilia katika kipindi hiki ambayo mada yangu ni nyota na uchaguzi, ili uweze kujua uko katika nafasi gani, ili uweze kujua kiongozi wako anayetarajia kukuongoza, anayeomba ridhaa kwako, yuko katika nafasi gani, atakuletea maendeleo, utatoa mawazo yako kwake, atapokea ushauri wako, au atakuwa ni mtu ambaye hawezi kupokea ushauri. Je, watakuwa wana cheni nzuri kati ya mbunge na diwani, cheni ambayo itasababisha kuwaleteni maendeleo? Haya yote utayapata kupitia katika kipindi hiki, katika mada hizi ninazokuletea. Kwa hiyo nakuomba Ungana na mimi tena katika episode zijazo ili uweze kukamilisha episode 12, uweze kujua mazingira, tabia na yale yatakayotokea kwa viongozi wetu ambao watakayeteuliwa na kuchaguliwa kutuongoza katika baadhi ya maeneo ya majimbo na maeneo ya kata zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.